Vema, ujambo na karibu kwenye habari za michezo Ijumaa hii, ewe mpenzi mtazamaji. Nianze na matokeo ya ligi mbalimbali hapo jana, ambapo kwenye Kenyan Premier League Posta Rangers ililazimisha sare ya kufungana bao 1-1 na mabingwa watetezi wa ligi hiyo na wazungumzia Gor Mahia. Kwenye Coupe de France Lyon walitoka sare ya kufungana mabao 2-2 na Lens, huku Saudi Arabia Damac FC ikimtwanga Al Riyadh mabao 3-0. Nikupe msimamo wa jedwali ya ligi mbalimbali, ambapo kwenye Kenyan Premier League wanaongoza mabingwa wa ligi hiyo mara 21 na wazungumzia Kogalo aka Gor Mahia kwa alama 50. Mabingwa wa ligi hiyo mara 12 AFC Leopards ni wa pili kwa alama 43. Shabana FC ni watatu kwa alama 40, huku Kenya Police wakitufungia ine bora kwa alama 36. Murang'a Seal na Kakamega Homeboyz ni watano na wasita mtawalia, huku Murang'a Seal wakiwa na alama 36, Kakamega Homeboyz kwa alama 35. Mabingwa wa ligi hiyo mara 13 na wazungumzia wana Mvinyo Tusker FC ni wa saba kwa alama 34, huku wana benki KCB wakikuja wanane kwa alama 33. Nao Bandari FC ni wa tisa kwa alama 32, huku Nairobi United wakifunga 10 bora na alama 30. Murang'a Sugar ni wa 11 na alama 28, huku Mathare United wakikuja wa 12 kwa alama 26. Kariobangi Sharks nao ni wa 13 kwa alama 25. Posta Rangers nao ni wa nne kwa alama hizo hizo 25, huku Ulinzi Stars na Bidco United wakikuja 16 kwa alama 19 kila moja. APS Bomet ni wa 17 na alama 16, huku wakivuta mkia wana Sofapaka FC kwa alama 14, wapo kwenye nambari ya 18. Nikupe uhamisho wa wachezaji. Kocha wa Morocco Walid Regragui amejiuzulu kutoka timu hiyo, huku Mohamed Ouahbi akikidhi mikoba yake kwenye kuipanganisha timu hiyo kwenye kombe la dunia mwakani, huku naye Jamie Carragher anaamini kuwa kupoteza kwa Man United kwa Newcastle hakukuwashangaza wengi kwa kuwa timu hiyo haijakuwa kwa ubora wake kwenye mechi mbili, kwenye mechi tatu au nne zilizopita. Nikupe kule Ujerumani nako ni kwamba Florian Wirtz amerejea kikosini mwa Liverpool na yupo kwenye hatihati za kuwania kurudi kwenye kikosi cha timu hiyo yake Arne Slot leo hii watakapokuwa wakishuka dimbani dhidi ya Wolverhampton the Wanderers kwenye FA Cup. Aliyekuwa kiungo wa Real Madrid na Wales, namzungumzia Gareth Bale, ameeleza kuwa alikataa kujiunga na Man United na kuenda Real Madrid. Naye Pedro Neto wa Chelsea amepigwa faini na FA baada ya kupatikana na makosa ya kukataa kutoka kwenye uwanja alipopigwa kadi nyekundu wikendi dhidi ya Arsenal. Na inaarifia ya kwamba Real Madrid inamezea mate beki wakati wa Liverpool, namzungumzia Kisiki Ibrahima Konate, huku Real Madrid hiyo hiyo inafuatilia ukaribu uwezekano wa kupata huduma za kiungo wa Borussia Dortmund, namzungumzia Nico Schlotterbeck. Kutoka viwanjani nayo tuko sasa hii asubuhi. Kutoka viwanjani hiyo tuko sasa hii asubuhi na kutakia siku njema. Jina langu ni Mie Kelfa Rodri